Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kheri Online TV. Kipindi hewani ni kipindi cha Tujuze Tukusikie, na siku hii ya leo kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu tumemtembelea shekhe wetu Sheikh Abbas Juma Suleiman Mshauri ambaye ni katibu wa shekhe wetu wa mkoa, lakini pia ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Mbeya. Lakini si hivyo tu, ni mudiru, lakini hicho cheo pengine anaweza akajitambulisha yeye mwenyewe vizuri, wa chuo kikuu cha Marwa, chuo cha Kiislamu cha Marwa. Yeye pia ni miongoni mwa watu wakubwa kabisa katika chuo hiko, na ana vyeo vingine zaidi. Pia ni mudiru wa darsa naitwa Al-Ittihad Islamia lililopo hapa Sokomatola Mbeya, lakini ana vyeo vingine zaidi ya hivi hapa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Leo hii tumemtembelea shekhe wetu kwanza kabisa kwa lengo kubwa aweze kutujuza kuhusiana na afya, kwa sababu tunafahamu kwamba Shekhe Abbasi kidogo afya yake iliteteleka hapo nyuma, hata mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa hivyo shekhe wetu tutamuomba tuweze kutujuza kuhusiana na afya, kwa sababu ilizua taharuki kubwa katika jiji letu la Mbeya, kwa sababu huyu ni kiongozi mkubwa kabisa miongoni mwa mashekhe wakubwa katika jiji letu la Mbeya. Kwa hivyo watu Waislamu waumini waliposikia afya yake imeteteleka, ikawa kitu ambacho si kizuri, si kizuri sana. Basi inshallah twende moja kwa moja katika mahojiano na shekhe wetu. Naam, Sheikh Abbas, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako shekhe?
Alhamdulillahi ala kulli hali wa naudhu billahi min adhabi nnari. Hali yangu hivi sasa si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna anavyoniweka.
Naam, shukrani sana shekhe. Kwanza kabisa sisi wana Mbeya tunafurahia kuona hivi sasa umerudi katika mji wako na pia umerudi katika majukumu yako. Maanake si kurudi tu katika mji, unaweza kurudi katika mji ukawa unaendelea kulala ndani, lakini umerudi, lakini pia unaendelea na majukumu yako. Maanake wana Marwa wanafurahi, wana Itihadi wanafurahi, wana BAKWATA wote wanafurahi, na watu wote Waislamu wa Mbeya. Tunaomba utufahamishe vizuri shekhe, na mtazamaji wetu aweze kufahamu kwamba tatizo kubwa ni lipi, kwa sababu kipindi cha nyuma shekhe ulisumbuliwaga na maradhi, Allah akajalia ukaenda kutibiwa India, na Mwenyezi Mungu akajalia ukarudi salama na ukaendelea pia na majukumu yako. Hivi sasa kabla ya Ramadhani ulipatwa na matatizo ya kiafya, shida kubwa ilikuwa ni nini shekhe wetu?
Allahu akbar. Jambo kubwa ambalo lilinipata ni maradhi. Siku ya tarehe 9 mwezi wa pili nikiwa nyumbani Dar es Salaam nilipata maradhi ya stroke ambayo ilinipelekea kulazwa katika hospitali ya Muhimbili hapa mpaka ikafikia hatua wakanitoa baada ya kujiridhisha na afya yangu, na nikakaa nyumbani zaidi ya miezi 3 nikiendelea kujitibia na kuhudhuria kliniki, lakini baadaye madaktari wakaniambia kwamba sasa hivi hali yako inaendelea vizuri, ila kuna dawa utaendelea kutumia ili kuendelea kukamilisha matibabu. Nilipona hivyo, na kwa sababu tayari nafanya kazi zangu vizuri, nikawa nirudi ili nishiriki katika majukumu yangu inshallah. Naam.
Naam, hivi sasa afya yako kwa namna walivyokutengenezea mazingira mazuri madaktari wetu, Mwenyezi Mungu awalipe, inakwendaje na upo katika hatua ipi?
Kwa kweli sasa hivi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, sasa hivi siumwi, isipokuwa tu maeneo ya sauti bado haijatengemaa, lakini kuna madawa ambayo naendelea kutumia na inshallah madaktari wanasema baada ya muda fulani sauti itarudi katika hali yake ya kawaida, lakini sasa hivi siumwi.
Mashallah, tunashukuru sana shekhe wetu na tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukuimarisha afya yako inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Naam, tukitoka huko turudi sasa katika majukumu yako baada ya kukaa nje kidogo ya mazingira ya kazi. Kama tulivyosema mtazamaji, Sheikh Abbas ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Mbeya, lakini pia ni katibu wa shekhe wetu wa mkoa wa Mbeya, Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha. Baada ya kukaa nje ya miezi kadhaa katika kazi yako, nafikiri umerudi na kazi inaendelea. Kuna utofauti gani ambao uliiacha, lakini pia kuna utofauti gani pia ambayo umeikuta na inahitaji kurekebishwa?
Allahu akbar.
Nashukuru sana kwa swali hili muhimu. Kwa kweli swala la tofauti hakuna. Baadhi ya mashehe mkoa wa Mbeya chini ya shehe wetu wa mkoa Shekhe Msafiri Ayasi Njamba inafanya kazi katika utaratibu wa kushirikiana. Kwa hiyo mimi kutokuwepo kwangu hakuna upungufu ambao ulitokea, labda ni ile ya kuto kuniona, lakini mimi kiofisi nimerudi na nimeripoti tayari na mambo yote yameenda vizuri tu, vikao vimefanyika na taarifa ninazo, minutes ninaziona namna gani ameamua, basi naunganisha katika ile ripoti ya shekhe wa mkoa. Naam, hamna tofauti kubwa.
Naam, siku ya jana majira ya jioni,
Naam.
wana Mbeya wengi waliona umetuma meseji yako moja nzuri.
Naam.
Ni meseji ya kiutendaji, ni meseji ya ofisi.
Naam. Message ya ofisi. Naam.
Hatuwezi kuisoma hapa, lakini wanambeya wengi wameiona na wanambeya wengi wameisoma.
Naam.
Katika ile meseji mwishoni kabisa ukamalizia kwamba katika kunukuu kwamba kuna baadhi ya wajumbe na viongozi ambao wako ndani ya baraza, lakini pia kuna wengine wako nje ya baraza, wanapokuwa wanakwenda kwenye maeneo ya hafla mbalimbali, shughuli mbalimbali, huwa wanasimama moja kwa moja kwenda kujitambulisha kwamba wao wametoka kwenye ofisi ya shekhe, lakini pia wanamwakilisha shekhe wa mkoa. Lakini sasa kwa ujumla, yani kwa ujumla wake ile message wewe ndiyo uliyeituma na wewe ndiyo uliyeiandika kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri kwa viongozi wako. Maana kubwa halisi shekhe wetu Sheikh Abbas ulikuwa unamaanisha nini?
Allahu akbar. Nashukuru sana. Meseji hii ni meseji ya kiofisi na inalenga kwenda kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa kufuata nidhamu ya dini katika mambo ya kiuongozi, na bila shaka niliandika pale al-Islam dinu an-nidham, ile peke yake inalenga moja kwa moja katika lengo la ile meseji kwamba Uislamu ni dini inayozingatia nidhamu katika kila kitu.
Message.
Kwa hiyo shekhe wa mkoa ni kiongozi wa mkoa mzima, na sisi Waislamu tupo chini yake katika masuala yote ya uongozi wa dini.
Naam.
Lazima tufuate nidhamu ambayo inatajwa katika Uislamu. Si vizuri na haipendezi kwamba mtu aende sehemu akutane katika makongamano au jukwaa lolote lile akazungumza habari ya kwamba yeye anaongea pale kama mwakilishi wa shehe wa mkoa, na ile hali shehe wa mkoa hakumwandaa kwa ni mwakilishi.
Naam. Mwakilishi.
Hii jambo linavunja nidhamu. Kwa hiyo tulikuwa tumetoa meseji hii, lengo kubwa ni kukumbushana Waislamu kufuata nidhamu ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya nidhamu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba kuchunga nidhamu ya kiuongozi na nidhamu ya kumfuata shekhe au kumfuata kiongozi wetu. Alhamdulillah, tunashukuru kiongozi wetu amekuwa na tabia ya kutushirikia sisi kama wajumbe wake, na akitaka kumwakilisha sehemu fulani katika jambo ambalo inafaa kumwakilisha atakwambia uende ukamwakilishe, na kama kuna maneno atakupa, kama kuna salamu atakupa. Ikiwa hivi hamna shida, maana ni sehemu ya kushirikiana, kusaidiana, na ndivyo inavyotakiwa, na ndio nidhamu ambayo shekhe wetu wa mkoa anaifuata. Kinachokataliwa ni ile hali ya kwamba mtu hana taarifa yoyote kwa shehe, hajaagizwa, hajapewa majukumu yoyote, alafu aende mbele ya Waislamu azungumze kitu yoyote kile. Hii ni hatari, kwa sababu shekhe wa mkoa kauli zake ni zenye kuzingatiwa. Sasa itakuwaje wewe uzungumze kitu ambacho shehe mwenyewe hakijui wala hajakutuma? Hii inakuwa ni mbaya zaidi.
Hakufahamu.
Kwa hiyo mimi kama mtendaji wa ofisi ya shekhe wa mkoa nikaamua kuweka ile tangazo kuwakumbusha watu au kuwanabaisha au kuwazindua. Hiyo ndio lengo langu kubwa.
Mtazamaji wa Kheri Online TV, kama ulivyomsikia shekhe wetu, yeye ni katibu wa shekhe wa mkoa, lakini pia ni katibu wa baraza la mashehe mkoa. Kwa maana hiyo kwamba yeye ni kiongozi wa juu katika mkoa. Kwa hivyo kama kuna nidhamu ambayo inakwenda tofauti, ni sahihi kabisa yeye kama kiongozi lazima akemee, lazima aliweke wazi, kwa sababu leo wewe unaweza ukaenda ukajitambulisha kwamba mimi ni mwakilishi wa shekhe wa mkoa na ukazungumza pengine maneno ambayo yakaleta sintofahamu katika jamii, maanake itaonekana wewe ndiye umetumwa sasa, yani shekhe kakutuma wewe uende ukamsemee, yani wewe ndio speaker kutoka kwa shekhe. Hii inaweza kaa mbaya, maanake mfano tunaweza tukatolea mfano, na shekhe wetu yupo hapa, Kwamba wewe unaweza ukaenda ukazungumza kwamba wale wote, mfano wake, wale wote wanaomtukana Mama Samia, ambao hawamtaki Mama Samia, wale wote sisi hatuna ushirikiano nao, mfano wake, au wale wote ambao hawamsemei Mama Samia, kwa sababu Mama Samia leo kuna watu wanapita wanamtolea tolea maneno ambayo si mazuri. Wale wote mashehe wote tunatakiwa tulisemee hili au tulikemee hili. Hapo utakuwa umemsemea shekhe maneno ambayo yeye hajayasema. Ndio maana shekhe wetu Sheikh Abbas kaamua kutoa ujumbe ule, na sisi kama waandishi tumeamua kumpata shekhe aweze kutufafanulia ule ujumbe, lengo kubwa usambae zaidi, watu waelewe zaidi kwamba shekhe alikuwa akikusudia nini. Maswali mawili ya mwisho kwa shekhe wetu Sheikh Abbas. Umerudi sasa katika majukumu yako na alhamdulillah tunashukuru Mungu, kazi tumeona inaanza kwenda. Hivi karibuni tutakuwa na mazazi ya Mtume, mfungo 6 unakaribia, haupo mbali sana. Kama baraza, mwaka huu mmejipanga kwamba shughuli ya kimkoa ile ambayo inafanyika, nakumbuka mwaka jana ilifanyika Kyela. Ndani ya mwaka huu 1445 Hijiria, mmejipanga au mnatazamia kwenda kufanya katika wilaya ipi katika mkoa wetu wa Mbeya?
Maulidi tayari imeshawekewa kikao na baraza la mashehe na tayari tumeanza kuijadili. Juzi juzi tulikuwa na kikao cha mashehe wa wilaya zote za Mbeya, tumejaribu kukaa nao na kuanza kuijadili na kuipanga, lakini bado eneo haijafahamika, lakini mipango tayari inaendelea na muda mchache ujao inshallah itangazwa kwa Waislamu wote wajue mwaka huu Mtume anaadhimishwa katika wilaya gani, lakini mipango tayari inaendelea na tunaendelea vizuri inshallah.
Naam, shukran sana shekhe. Swali la mwisho sasa ambalo tumetarajia sisi Kheri Online TV kuweza kuuliza kwamba Mbeya sasa toka mlivyoichukua nyinyi na mpaka hivi sasa, mwaka huu ambao umefika ni takriban miaka miwili mitatu sasa ama minne inakwenda sasa. Hali ikoje namna mlivyoupokea mkoa katika mikono yenu na hivi sasa kimaendeleo, katika dini yani kiujumla, yani maendeleo kiujumla katika mkoa wa Mbeya, kwa sababu wewe ni katibu unafahamu kwamba namna gani maendeleo yamepiga hatua katika mkoa mzima wa Mbeya baada ya nyinyi tu kuchukua mkoa huu wa Mbeya katika uongozi.
Inshallah, maendeleo ni kitu kipana sana na kinalenga katika kila nyanja. Kuna baadhi ya maeneo tayari tumeanza kuyafikia na kuanza kuendeleza. Kwa mfano katika upande wa nyumba za ibada, nyumba za ibada zimeongezeka katika maeneo mbalimbali na bado zinaendelea kuongezeka, lakini pia kuna mipango mingi zaidi, masuala ya kielimu, masuala ya afya, huku tunaendelea kupanga na kujaribu kufikia namna ya kuendelea. Nia kubwa shekhe wetu wa mkoa ni kuona Mbeya pia inaendelea katika upande wa elimu, na hili jambo ndio jambo ambalo linamkosha raha shehe wa mkoa, na katika vikao vyetu kila siku tunajaribu kuangalia namna gani tutalianza jambo hili kuliendeleza, na tayari kuna hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Kuna hatua ya maandalizi ya shule ya sekondari ya mkoa wa Mbeya ya BAKWATA, tumeanza kuangalia maeneo ya viwanja, kuwatafuta wachoraji wamechorea michoro mbalimbali. Tupo katika hatua ya kwanza kuangalia tunaanza vipi, lakini tayari kuna hatua zimeshachukuliwa na tunaendelea kuzishughulikia ili tupate shule, tupate zahanati. Maeneo hayo yote tayari michoro mpaka michoro tayari ishaandaliwa. Zaidi baadhi ya mashehe na viongozi wote wa BAKWATA mkoa wa Mbeya hawalali sasa hivi kuangalia eneo hilo na kwendaje kulianza.
Naam. Naam, mtazamaji wa Kheri Online TV, kipindi ni Tujuze Tukusikie, kama hivi tulivyomsikia shekhe kwamba kumbe maendeleo yanafanywa. Pengine kuna baadhi ya Waislamu mnaweza mkaona kwamba hamna kinachofanyika, lakini yanafanyika. Shekhe kaingia kaukuta mkoa ulikuwa una hali mbaya katika swala zima la kimaendeleo, kiuchumi, lakini alhamdulillah kaingia na maendeleo yameonekana, nidhamu ipo sasa hivi, nidhamu ni kubwa sana katika baraza alhamdulillah. Lakini pia maendeleo hata yale ya macho tu, mkoa ulikuwa hauna hata ofisi, lakini juzi kimefanyika kikao cha mashehe watano, kikao cha kanda, mashehe watano wamekuja katika mkoa wa Mbeya na kikao kimeenda kufanyika, japo jengo halijaisha moja kwa moja, lakini kikao cha mashehe hao kimeenda kufanyika katika ukumbi wa ofisi mpya ya mkoa, ofisi mpya ya baraza mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo haya tayari ni maendeleo. Kipindi cha nyuma ilikuwa watu wanaenda mpaka kukuomba kukodi kwenye makumbi mengine huko, lakini sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Lakini sio hilo tu, hata vile vikao vikubwa kabisa vya kimkoa vinavyohusiana na swala zima la baraza basi vinafanyika katika ukumbi huo. Kwa hiyo tuwape hongera sana viongozi wetu kwa hiki ambacho wanachokifanya. Na mwisho kabisa, shekhe, dhamira yenu kubwa zaidi, hata leo na kesho mkiwa hampo tuwakumbuke, kubwa zaidi ni nini katika mkoa wa Mbeya ili tuweze kufunga mahojiano yetu?
Dhamira kubwa kabisa ya kila kiongozi wa kidini ni kuhakikisha kwamba anaitumikia dini na mwisho wa siku anaacha athari ambayo hata baada ya kufa kwake itaendelea kumwingilia thawabu. Hiyo ndio dhamira kubwa ya baraza la mashehe, baraza la BAKWATA mkoa wa Mbeya. Tuanzishe vitu ambavyo hata baada ya kufa kwetu vizazi vyetu vitakuja kuvitumia katika upande wa dini. Hiyo ndio dhamira kubwa kabisa. Naam.
Shekhe, tunashukuru sana kwa mawazo yako, maoni yako na kile ambacho Allah amekupa leo kutujalia kuweza kutuambia leo, na umetufahamisha vitu vingi. Neno mwisho kabisa, neno la mwisho kabisa kwa Waislamu wa mkoa wa Mbeya.
Kullu am wa antum bikhair. Anaombea dua njema kwa ajili ya kupokea mwaka mpya, lakini zaidi tuendelee kushirikiana, tuendelee kupendana, tuendelee kuitumikia dini yetu, tuifikishe mahala ambapo itakuwa faida kwetu sisi na vizazi vyetu. Hadha billahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunashukuru sana shekhe kwa mahojiano hayo mazuri. Basi mtazamaji wa Kheri Online TV, mtatusamehe kidogo, shekhe wetu sauti yake ndio ina recover sasa, inatoka pale ilipokuwa, kwa sababu ilikuwa haipo kabisa. Allah akajalia inarudi taratibu mpaka hivi leo tunawasiliana naye, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, na baada ya muda itakaa sawa sawia.
Amin,
Amin, amin. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tusipojenga familia bora zenye maadili yaliyokuwa bora, maadili ya malezi yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamwe hatuwezi kuwa na jamii ya watu wenye kupendana, hatuwezi kuwa na jamii ya watu wenye kuhurumiana, hatuwezi kuwa na jamii ya watu wenye kutiiana na kadhalika na kadhalika. Dini yetu tukufu ya Uislamu, kwa kuzingatia hilo, imefundisha misingi ya malezi bora katika familia ili kuzalisha wafuasi waliokuwa bora wa familia husika na baadaye waje kuwa ni wafuasi wa jamii bora, jamii yenye kupendana, jamii yenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jamii yenye kuhurumiana na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi, jamii inavuna wafuasi wake kutokea katika familia. Lazima tujitahidi kuwa na familia bora ili tuweze kupata jamii iliyo bora. Leo hii ndugu zangu Waislamu, tunaposikiliza dunia, ugonjwa mkubwa ni tatizo la maadili. Maadili wanaoishi nayo watu yamekuwa ni mabaya kuliko hata maadili ya wanyama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amesema mshairi mmoja ya kwamba nalumu naibu zamanana wal aibu fina. Leo hii tunazilaumu zama kwamba zama hizi hazina watoto waliokuwa wazuri, lakini tujaribu kuangalia watoto hawa wanatokea wapi.